Mtazamaji, hii ni Dar es Salaam Mzizima, Dar es Salaam, na huu ni mwaka 2025 ukiwa kwenye wiki yake ya kwanza, mwaka bado mteke mteke mbichi kabisa, na kwa kudra zake Mwenyezi Mungu tunamshukuru, tumeufungua ukurasa wa 2025 tukiwa na nguvu na afya, lakini pia wale wenzetu ambao hawajafanikiwa kufungua mwaka 2024 wakiwa na afya ni jambo la Mwenyezi Mungu pekee, na waliotangulia mbele ya haki haina maana walikuwa ni ukosefu, ila ni maagizo matakwa ya Mwenyezi Mungu wasifike 2025. Kwa sisi tuliofika 23 tuna nafasi ya kumshukuru Mungu kwa kila namna, lakini pia tuna nafasi ya kuwajibika kuchangia maendeleo ya taifa letu Tanzania, lakini pia tuhakikisha tunakwenda shule tarehe 13. Wale mbele yangu ni mkurugenzi wa kampuni kubwa kabisa ya Mindset ambaye anamiliki shule bora ya kisasa katika mji ama katika mkoa wa Morogoro, pale mjini kabisa, shule ya watoto ambayo inalea vizuri, lakini pia shule yenye mazingira rafiki na mazingira bora kabisa. Nipo naye hapa, lakini hapa yupo kwenye kofia ya ushabiki wake wa klabu yake ya Simba, lakini pia huyu ni mwanachama na pia ni kiongozi kijana kwenye maisha ya kawaida, na huyu si mwingine mwite Van D Deborah Fernandez. Hapo tunaanzia hapa hapa kwanza tudodose kidogo kuhusiana na swala la Mindset Company School.
Of course nafikiri wewe mwenyewe ulihudhuria kipindi cha mahafali, tulifanya interview kubwa sana. Unajua kabisa Mindset Group Companies tunaadili sana na tumejikita kwenye mambo ya ukuaji wa vijana, kama tuna daycare na nursery school. Umeona tulikuwa na primary, lakini sasa hivi kidogo kuna vitu viliingiliana, nafikiri tutaendeleza mid of the year. Lakini pia nilikwambia malengo ya Mindset ni kwamba tunataka kampuni ikue kubwa. Sasa hivi tuwe tunasaidia kusupply vifaa vya shule ambavyo kuna mtu ambaye tulishakwambia ashaenda kufanya research China. Nafikiri immediately June kibali kikishapatikana tutaanza hizo hekaheka za kusupply kwenye mashule, kwa sababu lengo letu ni kujikita zaidi kwenye elimu, alafu nyanja zingine zitakuja.
Bwana, huyo ndio mkurugenzi amezungumza vizuri. Kampuni ya Mindset inajihusisha na masuala ya shule, kwa maana shule za watoto kindergarten hii chini kabisa, daycare zile za watoto kuwatunza na mambo mengineyo, lakini pia wanakwenda mwezi Juni kwenda kuona project ama mradi mkubwa wa kusambaza vifaa vinavyohusiana na masuala ya kishule kwenye maeneo mbalimbali ya nchi yetu Tanzania. Hilo ni mosi. Pili, mnyama Simba baada ya miaka 20 ama mpaka 22, jina la Mwafrika Kusini Fadlu Davids linaingia kwenye rekodi ya kuipatia Simba alama tatu ugenini. Zamalek ilikuwa mara ya mwisho 2004 kama sikosei, 2002 utanikumbusha. Mnaitoa Zamalek pale pale kwenye ardhi ya Morocco, ya Misri, si ndio?
Na tukupata alama tatu tukafuzu.
Na mkupata alama penalty. Mkafuzu, haikuwa alama tatu ya dakika kucheza, si ndio? Uzuri mwingine huo. Fadlu Davids amefanya nini cha kipekee kiasi kwamba ameweza kupata rekodi ambayo haikufanywa takriban miaka 20 na ukende huko?
Kocha kwanza unatakiwa umuite kocha wa boli.
Kocha wa boli.
Sema Fadlu Davids kocha wa boli. Yes. Ya, Fadlu Davids ni moja ya makocha vijana sana ambao wanauelewa wa mpira wa miguu especially katika nchi za Afrika kwa sababu ana uzoefu. Afrika Kusini wenzetu wamepiga hatua sana kimaendeleo kisoka. Kwa hiyo jiografia ya Afrika Kusini na Tanzania ni vitu ambavyo kwa hiyo analifuatilia sana vizuri soka la Tanzania, na of course uzuri wa Fadlu amekuja ameikuta Simba iko kwenye transition, yani imeanza kujitengeneza upya, yani kama nyoka alishajivua gamba, sasa anaanza kuwa upya. Kwa hiyo imekuwa rahisi sasa kwake kuchagua nini anataka ili aifikishe pale Simba anavyotaka. Na kweli yeye kama kocha kijana akaletewa wachezaji vijana, akachanganyiwa na damu ambazo zimekula eji kama Muzamiru Yasini, kiungo punda kuni
Damu zoefu. Ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa Msimbazi.
akakutana pale na Fabrice Luamba Ngoma kiongozi, yani ule ni mchezaji kiongozi. Kwa hiyo akachanganya na hawa vijana ambao wako nao sasa, kina Elie Mpanzu, kina Jean Charles Ahoua. Sasa hivi anaelekea kutengeneza timu. Nafikiri sasa hivi ana muda kama wa miezi 4 kama sio 5 tangu achukue timu, na kadri siku zinavyozidi kwenda progress ya timu unaiona. Ameanza kutengeneza kwanza defense, amekwenda kwenye kiungo baada ya kumpata Yusuf Kagoma, kwenda kwenye bado kidogo kuna yani hajaweka vizuri kwenye nafasi ya ushambuliaji, lakini kwa nyuma mpaka midfield timu imeshakaa vizuri. Na uzuri wa Fadlu Yeye anacheza according to mpinzani anavyokuja, kwa sababu mpaka sasa hivi bado yeye anakuambia anatengeneza timu, na sisi wana Simba tumekubaliana naye kwamba Fadlu atengeneze timu. Kwa hiyo hichi anachotupatia ni bonus katika kutengeneza ile timu. Simba bado haijakuwa kwenye ubora wake according to sisi mashabiki na Fadlu. Kama nyinyi waandishi mnaona Simba iko kwenye ubora wake, mmechelewa sana. Bado Simba haijarudi kwenye ubora wake na tayari imeshaanza kuvunja zile rekodi za dunia. Nadhani naona sasa hivi viongozi wetu chini ya mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu, kazi mnaiona sasa hivi. Mangungu anasafiri mwenyewe, anaifuata Simba na ndio maana unaona Simba inashinda. Mimi nawaambiaga watu msisubiri viongozi wakosee ndio muambie ukweli. Tulimpigia kelele sana hapo miaka miwili ya nyuma wakati anaingia, tukiamini kwamba haambatani na timu. Nafikiri kwa katika mambo tu ya unapokuwa kiongozi unaingia kwenye madaraka, kuna vitu lazima uvitengeneze zile basement, alafu baadaye ndio uanze kufanya implementation. Lakini nafikiri sasa hivi naona viongozi wengi wanasafiri na timu, na ukiona kiongozi anasafiri na timu, basi hiyo timu kukosa matokeo ni aghalabu sana, kwa sababu viongozi ndo watu wa kwanza wanaotengeneza morali kwenye timu. Hata wachezaji akimwona bosi wake yupo anapambana. Mimi nafikiri hata Fadlu mwenyewe sasa hivi kazi yake imekuwa rahisi, sababu unaona viongozi wako pamoja na timu. Kwa hiyo hata kama inatokea issue ya dharura, kocha ni rahisi sana kuambia wenye timu yao, bwana, kuna issue 1 2 3, ikawa solved. Pamoja na ubora wake wa Fadlu Davids, lakini lazima tusiwasahau hawa viongozi wetu ambao muda mwingi sana wakikosea sisi tunawapigia mayowe na kuwapa majina ajabu ajabu, kusema Yanga sijui mara sijui Pamba mara nyota nyekundu. Lakini mimi niko kwenye eneo la kuwapa maua viongozi wetu. Sasa hivi wanapambana kuhakikisha Simba inarejea kwenye ubora wake, na suni zile rekodi zote ambazo zilipotea zitaanza kurejea Msimbazi. Sasa hivi tunaongoza ligi mpaka Machi. Kwenye kundi letu tumebakiza pointi 1 kwenda robo finali. Hatuna haja kutembea na calculator. Sisi tunasubiri tu Jumapili ifike twende robo finali.
Bwana mkurugenzi wa kampuni ya Mindset ndo huyu ameanza kuniambia namna ambavyo amemnyambua na kumchambua Fadlu Davids, kaniambia ni kocha wa boli. Kuna kitu mimi najiuliza, kocha na miezi 5 ameniambia hapo, lakini mpaka leo nikikuuliza nipangie kikosi cha kwanza cha Simba unaweza kupata shida. Na Fadlu anafanya rotation kila mechi. Bado hajapata wachezaji 11 ambao anasema hawa lazima niende nao kwenye vita, au hata 10 tu ambao unajua hawa lazima wapo kwenye vita ya Fadlu. Anasema mpaka leo rotation itaendelea. Wewe kwako mtazamo wako ni upi kuhusu rotation, unakubaliana naye au nini ambacho unaweza kusema?
Kwanza modern football, mpira wa kisasa hauangalii majina ya watu, unaangalia performance ya mtu kulingana na mahitaji ya mechi husika. Unajua mpira sasa hivi umebadilika sana. Mpira sasa hivi unaangalia mahitaji ya mechi kuliko uzoefu wa mtu fulani. Alafu kama nilivyokuambia, kocha ambaye anatengeneza timu, ana timu ya muunganiko wa vijana wadogo wengi. Ni ngumu sana sasa hivi kwa aseme kwamba ana first 11, kwa sababu wale wachezaji wote ni wapya na yeye mwenyewe ni kocha mpya. Kwa hiyo anachofanya anaangalia performance yao mazoezini. Taratibu sasa hivi ameanza kuja na cream. Ile first 11 kama ninavyokuambia, sasa hivi Simba kuanzia namba 1 mpaka namba 6 inatabilika. Umeelewa? Sababu tayari ameshaanza kupata watu solid ambao wanaweza kuisaidia timu, kwa sababu ukiangalia sasa hivi golini pale Musa Kamara ameshaweka kambi, Mbavu kama kawaida, Shabalala na Shomari wako solid pale pale, Chemaloni na Abdulrazak Hamza spare JR midfield. Chini pale aghalabu sana kumuona kwamba sasa hivi huwezi kumtoa Yusuf Kagoma. Lazima pale utamkuta Yusuf Kagoma, Fabrice Ngoma, wakati mwingine Deborah Fernandez. Lakini sasa hivi unaona kabisa timu kuanzia namba 1 mpaka namba 8 tayari imeshajipata. Kwa hiyo sasa hivi first 11 kuanzia namba 1 mpaka namba 8 timu imeshajipata. Kwa hiyo yupo kwenye hatua za mwisho za kumalizia nyumba yake ambayo anaijenga. Kwa maana kwamba anatafuta kutafuta namba 9, namba 10 na 11 atapata first 11. Nafikiri mpaka kufikia raundi ya pili ya ligi tayari kocha Fadlu atakuwa ameshapata wale wachezaji wake wa kumpa matokeo wakati wowote ambao yeye anahitaji matokeo, na wakati hatua ya robo finali itakavyoanza tayari Simba itakuwa imeshafanyaje, imeshajipata. Kwa hiyo kwa muda ambao uko wa miezi 5 ni muda mchache sana, sababu tayari amekuta timu ambayo iko kwenye ligi, anapambana kila siku kutafuta krimu ambayo itafanya hao wachezaji waendane kulingana na mahitaji, kwa sababu wachezaji wanapokuwa wageni jiografia pia inawasumbua. Unaweza ukaenda Iringa, huwezi kuanza kwenda kucheza mechi Iringa, kuna wachezaji hawajazoea mazingira ya Iringa, inabidi sasa uangalie wale ambao wamezoea. Kuna rotation ya viwanja, kuna wachezaji wengine hawajazoea aina ya viwanja.
Kwa hiyo lazima sasa hivi atakuwa, lakini nafikiri raundi ya pili hawa wachezaji watakuwa tayari wamesha kwenda kwenye mazingira yote, watakuwa wameshazoea mazingira. Nafikiri sasa ndo utaanza kuiona ile Simba ya ubaya ubwela.